Kwa muda sasa kumekuwa na malalamishi miongoni mwa mabawabu wa kampuni tofauti tofauti wanaoshika doria katika kandarasi mbalimbali kila kuchao kuhusu kiwango cha malipo wanaopokea kila mwisho wa mwezi, huku wengine wakiwachishwa kazi bila sababu za kimsingi.
Security yako vile unatoka, ukitoka nyumbani kwako, security amekuona. Yule mwenye anaingia kwa premises, security wanakutana naye. Yule wa private anamuona na anaweza uza kila kitu. Means he can be or she can be compromised. Na yeye wakati hapati mshahara mzuri, umemweka kwa environment yenye anakaa tu kama takataka, mtu mwenye hata atambuliki ni binadamu, ako na familia. Lakini one thing stands out kwamba ni watu wenye ni kampuni yake imemwandika kazi, hawako na utaratibu fulani. Mtu mwenye halipwi mshahara analipwa vile mtu anataka. Wengine wako na hata 4 months, 6 months hawajalipwa. Yote ni shida tuna face kama union.
Mwenyekiti wa Muungano wa Kitaifa wa Wafanyikazi wa Usalama wa Kibinafsi nchini PASRA, Raphael Juma, anasema kuwa kufikia sasa Kenya ina zaidi ya mabawabu milioni 1, huku sekta hiyo bado ikikumbwa na changamoto si haba.
Private security sector wako wengi sana. They are totaling about Kenya mzima, they are roughly 1 million as we speak. 1 million personnel si watu wachache, they are nearly everywhere. Wanajipata kila mahali, ni duka ndogo, ni duka kubwa, ni pahali university, ni wapi supermarket utawapata.
Kulingana naye, sekta hiyo imeingiliwa na wafanyabiashara haramu wasiojali utu wa binadamu wenzao, bali hela inayoingia kwa kampuni.
Hizi kampuni yenye mnaona mtu anaandika wafanyikazi. Mfanyikazi huyu haujampeleka kwa training. Mfanyikazi huyu hata hajui ofisi yao yenye penye ameandikwa ofisi yao iko wapi. Mfanyikazi huyu hana mshahara, mshahara ni 5,000, mshahara ni 2,000. Mfanyikazi huyu hajielewi hata kitu inaitwa medical scheme. So this sector has to be reformed. Reformation hii lazima ianze juu pale penye inaitwa PASRA. Hiyo PASRA lazima ifanye kazi yake, ireform the sector as a whole. Once reformation itakuwa imefanyika, means professionalism itapatikana.
Mshirikishi wa shirika la kijamii la usalama Reforms Forum Caleb Wanga anasema kuwa kwa muda sasa mabadiliko yaliyoletwa kwenye sekta hiyo ya usalama wa kibinafsi hayajaanza kuzaa matunda kutokana na ukosefu wa ushirika wa serikali ya kitaifa.
The government strategy and in terms of policies, in terms of approaches, sometimes have been counterproductive because sometimes the approach is a bit adversarial. The relationship between the government agency like the regulatory authority and the industry has not been so good. So this has brought a bigger challenge in terms of pushing forward for the reforms in the private security sector.
Iwapo sekta hiyo itakubali marekebisho ya sheria yaliyopendekezwa, huenda Kenya ikaona ukuaji mkubwa hata zaidi ya wafanyikazi wa sekta ya usalama wa kibinafsi na kuinua uchumi. Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.